Zuchu awajia juu na kuwajibu wale watu wote ambao wamekuwa wakionyesha wivu juu yake. Unajua Zuchu si mtu wa kutoa majibu ama kujibu, lakini ukimuona siku ameongea kitu ama amejibu, basi jua kwamba kuna namna tu amekudharau, kwa imebidi tu akujibu, ama tu kuna namna ameamua tu kukujibu. Ila jibu ambalo amempa huyu shabiki of course ni amecheka. Ukiona mtu anakujibu huku anacheka, basi inabidi ulitafakari kweli kweli hilo jibu, kwa sababu kuna namna tu yani aliko sawa, yani aliko sawa, na kuna namna naye pia amekujibu akiwa kwenye mudi tofauti kabisa na ambavyo wewe umeweza kumuuliza ama umeweza kumwataki na vitu vingine kama hivyo. Mambo mengi sana bado yanaendelea, and of course kwenye msafara wa mamba siku zote na kenge hawakosekani, na ndivyo ilivyo hata kwenye mahusiano ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Wapo watu ambao walikuwa wanapenda, walikuwa wanalia pamoja na Zuchu usiku na mchana katika kuhakikisha ama katika kuomba kwamba aweze kufunga ndoa ama aweze kuolewa na Diamond, kwa sababu ni mtu ambaye alionyesha ile hali ya kumpenda and she's innocent. Unajua yuko tofauti na wanawake wengine ambao wamepita na vitu vingine kama hivyo, lakini wapo ambao walikuwa wanasema bana, yani haendani na Diamond Platnumz, yani asiolewe, unaona, yani asiolewe, hafai. Unajua ni Diamond ameacha wanawake wazuri, anakujaje kumuoa Zuchu na vitu vingine kama hivyo ambavyo vingi sana vilikuwa vikizungumzwa ama vilikuwa vikisemwa kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Lakini hapo hapo wale wote ambao walikuwa wakimsema sasa hivi ndio unakuta eti wanafurahi na Zuchu, kwamba Zuchu bana umeolewa, tunafurahi. Ukifurahi wengine wanakuambia furaha yako ndo furaha yangu, wakati alipokuwa analia walikuwa wanambeza, wewe ni king'ang'a na vitu vingine kama hivyo vilivyokuwa vinaendelea, tulikuwa tukivishuhudia. Zuchu amekuwa ni mtu ambaye ana raha sana sasa hivi, yani hata kama ukimsema yeye she don't care, kwa sababu anajua tayari ameshaingia, yani yeye ni wa halali kabisa, yeye ni Mrs. Nasibu, yani toka nitoke. Kwa hiyo hata kama ikaja akaachika na nini, lakini tayari kuna namna ameshaweka ile alama, yani tayari ameshaandikwa duniani na mbinguni. Kwa hiyo anajulikana kabisa kwamba alishawahi kuolewa. Kwa hiyo amewawini wanawake wote tayari ambao walishawahi kuwa na Diamond ama ambao hatukuwahi kuwajua kama wako na Diamond, ama wale wote ambao walikuwa wanamtaka ama wanampenda, walikuwa wanawishi kuja kuolewa na yeye, lakini ameweza kuwawini na kuingia kwenye hiyo ndoa ambayo mpaka sasa hivi kuna watu ambao hawaamini kwa sababu tu eti wanaona mastaa wakubwa kama hawa hawawezi kufanya kitu cha ajabu ama kitu ambacho kimefanyika. Of course sio ajabu, lakini wale expect kuwa na sherehe kubwa sana, na ndicho ambacho kinasubiriwa by the way, ndicho ambacho kinasubiriwa kwamba ikuwe na ile reception, bonge moja la party nini, yani kushinda wote ambao wamepita, kina Jux, kina Nandy, kina nani, Hamisa Mobetto na watu wengine kama hao. Sasa Diamond amekuwa akimspoil sana Zuchu by the way, na Zuchu pia amekuwa akimpa zawadi sana nanili Diamond Platnumz of course, yani amekuwa wakipeana zawadi na imekuwa ni tofauti. Zuchu kuna siku alishare pochi amenunuliwa na bebi wake, lakini ni vitu very expensive. Sasa pia siku ya jana Zuchu aliweza kushare kupitia kwenye Snapchat yake, yes, yani viatu fulani, viunyama fulani, yani bonge la kiatu, alafu akaandika when you are married to a fly need Diamond, thanks for this converse. Yani hivyo, yani anamaanisha yani kwamba ni kama ame feel proud pale unapoolewa na mwanaume ambaye yani kwenye mambo ya fashion yupo, yani kwenye mambo kama hayo, yani ni vitu ambavyo anavipenda, ni vitu ambavyo hivyo, yani atake kununulia kitu naona kabisa da kweli hapa kaua, yani akununulia kile kitu kizuri, umeona. Kwa hiyo alinunuliwa iko kiatu hapo anachokionyesha, afu akasema when you married, yani kwamba anafurahi kwa kuolewa na mwanaume huyo kwa sababu hataki kumnunulia kitu basi kinakuwa ni classic na vitu vingine kama hivyo, afu akamshukuru Diamond Platnumz mume wake kama mume wake. Sasa kuna mtu akaja akacomment akasema he's not reposting her as usual. Unaona, yani kwamba ni sawa wewe umemtagi Diamond na umemshukuru kwa hiko alichokununulia, lakini hakuriposti. Unajua kuna ile mtu akionyesha ile good feedback na una repost, yani kuonyesha kwamba jamani mtu fulani amenitagi ama mtu fulani kaniposti, na wewe tu unafanya nini, unamreposti. Lakini watu wakamwambia Zuchu, yani he's not reposting, yani kama kawaida yake, yani hakuposti, hajaposti kwa ambacho wewe umekifanya nini, hata kama umetulingishia kwamba umenunuliwa na yeye, lakini yeye hajakuposti. Alafu akacheka huyo ambaye amecomment. Zuchu akaja kumjibu bana, akamwambia yes dear G, he doesn't love, he loves you mwaya, poor me. Akaandika then happy. Huyu aliye comment hapo anaitwa G. Kwa hiyo yeye Zuchu alimwambia yes dear G, yani kwamba he doesn't love, he loves you mwaya, poor me. Akacheka alafu akaandika happy, unaona. Kwa hiyo Zuchu ni kama anamaanisha kwamba yes he doesn't love, yani kwamba hanipendi. Unajua vile ambavyo wengine wanafikiria kwamba usipopostiwa Kama mtu yani haonyeshi appreciation yoyote kwako wewe basi ni hakupendi. Unaona, na watu ndicho ambacho wanakitafsiri kwamba yani Diamond amemoa tu Zuchu basi tu kwa sababu anajua akimwacha kuna vitu vingi sana atavipoteza. Yes, pale kwenye brand ile ni mziki na mambo mengine, kama kwa ameamua tu amuoe ili maisha tu yaende hivyo, kwa sababu kuna vitu ambavyo kuna faida nyingi sana ambazo anazipata kupitia Zuchu. Sasa yeye akamwambia ndio hanipendi, yani yeye hanipendi, anakupenda wewe, unaona. Kwa akajiita maskini mimi, yani ile kwa yani anajisikitikia, poor me, sipendwi na Diamond, anakupenda wewe. Alafu akaeka emoji fulani hivi ya kucheka, alafu akaandika happy. Kwa ni jibu ambalo amelijibu lakini kwa ile dharau kabisa, yani kwamba ndio anipenda, anakupenda wewe. Sasa utasema mtu tayari ameshaingizwa kwenye ndoa. Kupostiwa au kutokupostiwa, unajua hiyo it comes with the mood, unajua sometimes mtu tu yani ya yuko busy nini, sio kila siku mtu afanye hiko kitu. It happens kwamba inatokea tu mtu anakuja anakifanya, unaona. Kwa hiyo ikitokea siku umepostiwa ama umerepostiwa, basi huwa inatokea hivyo. Lakini ndo hivyo bana, huyu mtu amepewa jibu hilo kwamba hanipendi, anakupenda wewe. Kwa huyo mtu ambaye alikuja kwenye 18 Zuchu na Zuchu akaja za Zuchu na Zuchu akaja akamjibu hiko ambacho amemjibu. Bana, yaani sasa hivi ni nipe nikupe. Zuchu akiamua kukujibu anakujibu, akiamua kunyamaza ananyamaza vile vile. Yaani ni mtu ambaye huwa habakishi. And of course watu wengi sana wamekuwa hivyo pia siku hizi. Yaani Zuchu akifanya hiki kwa Diamond, Diamond asipokifanya hiko, basi watu wanakuwa wanafikiria kitu kingine cha tofauti kabisa, kwamba pengine hupendwi, pengine unajipendekeza, pengine nini na vitu vingine kama hivyo ambavyo wao wenyewe wanakuwa wanavifikiria, unaelewa. Sasa ni kitu ambacho Zuchu amekuja kumjibu huyo, na hatuwezi kujua ni vingapi ambavyo anavijibu, lakini so far watu wengi bado wameendelea kufurahi pamoja na Zuchu, yes, kutokana na ndoa yake, kutokana na kwamba yani kuna maisha fulani hivi ambayo wanayaisha wa watu not exposing, yani hawaji expose that much kwamba ile kama wengine walivyokuwa wanasemaga kipindi kile mara tu baada ya Diamond ku expose ama kuthibitisha kwamba ni kweli amemuoa Zuchu, Zuchu akawa anajipostisha, oh, mume wangu Mrs. Nasibu na vitu vingine, utakamwambia yeye utaachika bidada. Kama ndoa ni yako pekee, kama kuna wengine hatujawahi kuolewa basi na vitu vingine kama hivyo. Lakini sasa hivi yani ipo kawaida tu, yani sio ile vile, yani tayari ameshazoea maisha ya ndoa nini, licha ya kwamba bado kuna maneno maneno kama watoto Diamond walivyokuja vile, baada ya kumuona Diamond hayuko pamoja nao, vitu vingi sana viliweza kusikika pale na some stuffs like that ambavyo vimekuwa vikiongeleka na hivyo yani. Kwa hiyo Zuchu yani she don't care, anakwambia mimi kama aniposti sawa, anipendi, anakupenda wewe, poor me. Zuchu kashaingia kwenye ndoa jamani, hata tufanyeje, tayari imeshaandikwa. Yaani tayari imeshaandikwa. Kwa hiyo hata tumnyali, hata kama tumcheke, hata kama tuseme hapendwi, tayari ameshaingia kwenye historia kubwa kweli kweli. Hata kama ikaja ikatokea sivyo ndivyo ama ndivyo sivyo, lakini tayari kuna namna ameshapata jina hilo la kuwa mke, ameshawahi kuolewa, ni mmoja kati ya wanawake ambao walipondwa kweli kweli na wengine kusema kwamba hafai kuwa na Diamond, lakini huyu ambaye tulimuita hafai ama watu walimuona hafai ndiye ambaye alionekana anafaa kwa mfalme, kwa Simba. Bana, mambo ni mengi afu muda ni mchache. Drop comment yako kuhusiana na hilo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni